Unaweza kudiriki ya kusema kwamba Mnyika ama katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameilalamikia CCM na kuweka wasiwasi wake juu ya chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, Mnyika John John ameposti kusema kwamba waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Mchengerwa ameitisha kikao cha wakuu wa wilaya katika chuo chenye nasaba na CCM Kibaha. Kikao hicho kimehusisha pia viongozi wa CCM. Ni kikao cha kimikakati haramu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hatua zinazohitajika ni zile zile mbili baada ya waziri kutunga kanuni mbaya za uchaguzi ambazo ameanza kuzitumia. Mosi, kanuni hizo zipingwe mahakamani ili TAMISEMI azuiwe kusimamia uchaguzi, badala yake uchaguzi usimamiwe na tume huru ya uchaguzi. Pili, maandalizi yaendelee katika kila mtaa, kijiji na kitongoji kukabiliana na uwezi wa kura kwa nguvu ya umma. Tujiandae kwa mapambano. Hicho ndicho alichokisema John Mnyika kuhusiana na kwamba anahisi kuna njama ambazo zinafanyika chini ya waziri ofisi ya TAMISEMI Mchengerwa ambaye ameitisha kikao cha wakuu wa wilaya katika chuo chenye nasaba za CCM pale Kibaha. Yeye ndo amedai hivyo. Baada ya tweet yake hiyo, comment zimekuwa nyingi sana, wengi wakisema kama Chadema hawajiamini, lakini wengine wakisema hiyo iko hivyo, Chadema wajipange sana katika uchaguzi unaokuja. Huyu akasema Mnyika naye anaamini hii tume ni huru ya uchaguzi. Mnyika akamjibu hapo akamwambia nimeandika tume huru ya uchaguzi, sijamaanisha tume iliyopo ambayo imebadilishwa tu jina la kuitwa tume huru, wakati ni tume ile ile isiyokuwa huru. Hili nalo tunalipinga. Hata hivyo mwelekeo wa uchaguzi wa mitaa na vijiji ambao ni mapema zaidi Novemba 2024 ni mbaya. Kwa hiyo akawa kama amemjibu hapo, comment ndefu sana. Huyu anasema mwaka huu lazima akili ziwakae sawa. Anasema raundi hii msikubali kuibiwa kindezi na ma CCM. Jamani, comment hivyo. Huyu hapa anasema hiyo tume huru itapimwa vipi ili ibainike na huru kweli? CCM wakifika hatua ya uchaguzi wanakosa uadilifu sana, na hii inachukuliwa poa kwa sababu ya aina ya raia tulionao hapa nchini. Anasema umeshasamehewa baada ya kauli ya Msigwa juzi. Jamaa anajibu hapo. Anasema kwa huu uongozi wa ndugu yangu Mbowe tumeshafika mwisho wa kufikiria. Hatuvuki mahali, wapewe wengine walio waandambo na wapo wengi. Yupo Lissu, yupo Heche, yupo Mnyika. Hawa mmoja awe mwenyekiti Mbowe au mwenyekiti wa wazee na mshauri wa chama. Jamaa amecomment hiyo. Anasema kama tulidhani kwamba maridhiano ya 4RS ni kwingine ila sio CCM na chaguzi, ndugu katibu. Anasema msiwache fisi, lazima kieleweke. Tujipange sawasawa na hawa wezi wa rasilimali zetu. Ukoloni bado upo sana. Kama mwananchi wa kawaida mmemwelewa vizuri mkuu wangu, kwa nini tusishikilie pale pale kwamba bila katiba mpya tusiingie kwenye uchaguzi? Kwa sababu naona vipengele vya kurekebisha hiyo sheria mpya ya tume bado ni vingi. Jamaa amecomment hivyo. Safari hii hatutakubali waibe kura halafu familia zetu tubaki nazo salama mitaani. Sio kweli. Kila kiongozi atakayeshiriki kuiba kura familia yake ndio saizi yetu kumalizana naye. Anasema safi kwa taarifa hapa, najiandaa tu. Tuanze sasa, sio kuchelewa. Na huyo waziri anawashwa nini na sheria zimemkataza kusimamia uchaguzi? Sio serikali wala wakuu wa nchi. Godbless Lema alishawahi kuweka baadhi ya vipengele kuhusiana na hili ambalo amelisema hapo Mnyika. Anasema hii ni hatari sana, nadiriki kusema tusipolipa gharama sasa hakuna. Anasema hii ni hatari, nadiriki kusema tusipolipa gharama sasa hakuna uchaguzi ulioko mbele yetu, bali uchafuzi utakaokuwa mbaya kuliko ule wa mwaka 2020. Ni tuamue sasa, uoga una gharimu sana hili taifa.
Alafu akaweka vipengele pale akasema kuna vipengele vya uchaguzi ambavyo vinasema kwa kuzingatia masharti ya kifungu kidogo cha pili, kura zote za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani zilizopigwa katika kituo cha kupiga kura zitahesabiwa katika kituo hicho kwa kupiga kura. Nasema bila kujali masharti ya kifungu kidogo cha kwanza, tume ya ukurugenzi ya uchaguzi, usimamizi wa uchaguzi anaweza kwa sababu za kiusalama, ufinyu wa nafasi za kuhesabu na huduma nyingine, au kwa sababu nyingine zisizo za msingi kuelekeza kuwa kura za vituo kadhaa vya kupigia kura vilivyo karibu na vituo vyote vya kupiga kura katika eneo la uchaguzi au mchanganyiko wa maeneo ya uchaguzi yaliyo jirani zitahesabiwa katika sehemu moja. Katika kipengele kingine ambacho kinasema endapo maelekezo yametolewa kwa kuzingatia kifungu kidogo cha pili cha kura kutoka kila kifungu cha kupiga kura, kura zitahesabiwa kwa kutenganishwa kwa utaratibu kama vile kura zimehesabiwa katika kituo ambacho zimepigwa. Hicho ndicho alichokisema Godbless Lema pia katika moja kati ya vifungu ambavyo vinapatikana katika uchaguzi. Huyu anasema CCM wajue kwamba uchaguzi huu ndio utakaotoa mwelekeo wa taifa na ndio utakaoziridhisha kama sisi wananchi ni fikra za CCM. Hii hamtaibia walimu, wawe tayari kulipa gharama na polisi na viongozi wa dini. Anasema sawa kabisa, moja ya visingizio vitakavyotumika kuhalalisha kura ni kituo kimoja zitahesabiwa kituo kingine kwa ajili ya kuhesabika na kufanya majumuisho. Ni giza. Kwa hiyo mjizatiti kununua taa za sola za kutosha, ikiwezekana na jenereta dogo za umeme hata kama kuna umeme. Anasema vyama vingi viliisha 2019. Huyu hapa anasema ulitaka waziri afanye kikao cha kuisaidia Chadema kushinda uchaguzi. Anasema kikao unacho wewe na ajenda anazo wewe na wasiwasi ni wewe huyo huyo, kwamba chama kimoja kilipaswa kuwa na wasiwasi pale Mbowe alipokwenda Ikulu, kwamba wakuu wa wilaya ni wasimamizi wa chaguzi, kwamba iwe ni rahisi serikali kukutana na nyinyi, ila isiwe hivyo kwa madc na ma-CCM. Huyu anasema inabidi kiumane. Anasema nilifikiri unatoa taarifa kuwa wanasheria wenu wa chama wameshakwenda kupinga hizo kanuni mahakamani, kumbe na wewe unaandika malalamiko tu. Anasema kwa hiyo wanataka kukwapua kama wewe na awamu hii kweli mbele kwa mbele. Anasema ujinga ule ule wa mwenda zake wauache kabisa. Anasema sasa ndugu Mnyika mmeenda mahakamani. Anasema komredi, ninyi ni upinzani, hata hakuna haja ya kuanza kulalama. Mnafahamu nyendo nzima ya wapinzani wenu, hivyo vikao sio uchaguzi huu tu, hata zilizopita hizi sheria zisiwafanye mwingiwe na hofu. Boresheni mifumo na elimu ya kulinda kura mwaka 2025, njia ni nyeupe sana, muamini hilo. Anasema bila kulinda kura zetu na kufunga kesi mahakamani zote nchini hatutoboi. Anasema huu ni upumbavu mtupu, tume iwe huru, kile kifua kibaki familia, sio kwetu. Bana, comment ni nyingi sana juu ya hili ambacho amekiandika John Mnyika kuhusiana na wasiwasi wa kuibiwa kura na namna uchaguzi ambavyo utaendeshwa. What's your comment? Tuachie hapo. Usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.